Hello folks, mambo vipi? Of course, leo story yetu moja kwa moja inatoka England. Hapa tunakwenda kumuona binti moja mdogo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Eleanor. Eleanor au kwa jina fupi ulikuwa unapenda kumuita Ellie. Sasa huyu binti alifanya jambo moja ambalo kila mtu alibaki na shida ya kuelewa kwamba ni shida gani hii, isipokuwa tu kwa wanasaikolojia peke yao ndio waligundua kwamba Eleanor ana shida gani. Eleanor William alifanya jambo ambalo kila mtu alibaki na sintofahamu, ambao mpaka leo watu wengi hawana majibu nayo, isipokuwa wanasaikolojia peke yao ndio wanaoelewa ukweli mzima wa tatizo alilokuwa nalo Eleanor. Ellie, huyu binti alikwenda club. Alivyokwenda club na kuhave fun na marafiki wengine, akiwa binti wa kawaida kabisa na akiwa na marafiki wengi, na wengi wao wakiwa marafiki zake ambao amesoma nao. Baada ya muda na klabu kuisha na kufungwa na watu wote sasa wanatakiwa kurudi nyumbani, ndipo hapo mazahimu yanamkuta. Mazahimu yanamkuta baada ya yeye kumwambia kijana mmoja anaitwa Jordan ampeleke nyumbani. Lakini cha kushangaza, Jordan hakumpeleka nyumbani, akampeleka sehemu ambako huyu binti hakujua ni wapi. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu Jordan alimbaka huyu binti. Kwa mujibu wa huyu binti kwamba Jordan alimbaka, na mbali na kumbaka alimtumia sana. Lakini huyu binti hakutaka kuripoti hiki kitu kwa polisi, kwa sababu Jordan na yeye walikuwa marafiki, kwa sababu walikuwa ni among of those friends ambao walikuwa wakisherehekea nao huo usiku katika hiyo night club. Lakini imepita muda wa miezi miwili tena Jordan yule yule akamrudia Eleanor pale alipokuwa anakaa katika ile apartment na kumbaka tena, na kipindi hiki alimbaka huku akimnyonga. Kitaalam kisaikolojia wanaitwa sadistist, yani hawa binadamu ambao wanafanya mapenzi ya kuumiza wenzao, mara kuwapiga, mara kuwapiga sehemu za miili yao, huwa wanaitwa sadist. So mara nyingine hawa binadamu wanakuwa wanafanya mapenzi na kuwanyonga wapenzi wao katika mashingo yao na kuwang'ata au kuwabana. Sasa hii ya pili kidogo Eleanor hakuipenda kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kutoa ripoti polisi. Sasa ndipo hapo polisi wakadecide kwamba wamtafute Jordan na sasa atiwe nguvuni ili aweze kujibu shtaka lake, kwa nini amefanya kitendo cha kinyama tena kwenda kumbaka binti mdogo. Na haikuishia hapo, kwa nini ambake na pia kufanya zile sadism behavior, yani kumuumiza, yani mbali na kumbaka na kumuumiza pia, ili kupata pressure anamuumiza mpenzi aliyekuwa naye. Sasa hii polisi hawakuipendezwa nayo, especially unajua nchi za wenzetu mwanamke anapewa kipaumbele sehemu kubwa sana. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba polisi wakabaki kwamba kwa nini amuumize mtoto wa kike. Kwa hiyo moja kwa moja alitafutwa Jordan na pia kufunguliwa shtaka kubwa sana kwamba mbali na kumbaka au sexual assault kwa Eleanor, sasa kwa nini ameamua pia kumuumiza Eleanor? Kwa hiyo akawekwa kwa 10 weeks ndani ya jela, lakini pia kwa kuwa lack of evidence zikawa hazionekani, ingawa kukawa kuna circumstantial evidence ambayo ni Snapchat chats ambazo zikionyesha Jordan alikuwa akichati na Eleanor. Hizo ndo ambazo polisi walizitumia na mwisho wa siku wakamweka gerezani bwana Jordan kwa muda wa 10 weeks. Baada ya 10 weeks kupita, bwana Jordan anaachiwa na polisi na anarudi mtaani. Sasa kwa kuwa Eleanor tayari alikuwa shakuwa na attention polisi na tayari alikuwa shajua kwamba chochote ambacho atakuwa akisema mbele ya polisi basi atakuwa anasikilizwa, basi akaenda tena polisi, ikiwa ni muda sasa umepita kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Akaenda tena polisi akidai kwamba kuna bwana mwingine amekuwa akimfanyia vitendo vya kama ambavyo Jordan alikuwa akimfanyia. Sasa huyu bwana ni nani? Huyu bwana anaitwa Mo.
Sasa Eleanor anafika polisi na kusema kwamba Mo amekuwa akimfanyia vitendo hivyo, na Mo amekuwa ni mtu mzima kabisa, tena mtu mkubwa kabisa zaidi yake, zaidi ya miaka kama 15 mpaka 20. Huyu binti anadai Mo amekuwa akimfanyia vitendo hivyo, na mbali na kumfanyia Eleanor, kwamba Mo amekuwa akifanya vitendo hivyo kwa wasichana na wanawake, mixa jumla wanawake 60, yani mixa wanawake na wasichana, kwamba Mo ameshavifanya vitendo hivyo kwa watu 60, yani wakina mama au wanawake 60. Polisi naye inaamua kwenda kumtafuta Mo na hatimaye wanampata Mo na kumweka nguvuni. Yaani Mo anawekwa gerezani kwa shitaka la kumfanyia vitendo vya kingono au vitendo vya sexual assault kwa binti huyu mdogo ambaye ni Eleanor. Sasa baadaye polisi wanaamua kumpangishia apartment Eleanor, ambayo hii apartment ni kumweka salama binti huyu asiendelee kupata hizi shida ambazo anakuwa anapata kupitia hawa watu ambao ni wabakaji. Lakini kipindi amewekwa kwenye ile apartment, from nowhere inakuja kutokea kwamba Eleanor anadisappear bila kueleweka ni wapi ameelekea. Sasa polisi wanaumiza vichwa kwamba huyu binti ni wapi tena ameenda, kwamba haonekani katika hii apartment. Lakini baadaye wanampata, anawaambia kwamba aliondolewa na bwana Mo. Ni kwa nini? Kwamba Mo kipindi amepelekwa polisi, inaonekana kwamba Mo kulingana na lack of evidence na pia kukosa circumstantial evidence, polisi iliamua kumwachia bwana Mo na kumwacha awe huru. Sasa Eleanor anadai kwamba bwana Mo aliweza kupata apartment ambako polisi walimweka na pia kumwondoa kule na kwenda kumwendeleza kumfanyia vitendo vya ubakaji. Sasa baadaye polisi wakajiuliza na kuumiza vichwa sana, inakuwaje huyu bwana Mo anakuwa anafanya vitendo hivi? Ikabidi waingie katika interrogation pamoja na huyu binti. Katika interrogations za maswali ya kipolisi pamoja na kuhusisha forensic scientists, hususan forensic psychologists ambao walihusika katika kumuuliza maswali mengi sana Bi Eleanor, ndipo akaja kubaini kuna kitu hakiko sawa. Ikabidi waifanye hii kitu practically, yaani wamchukua Eleanor halafu awapeleke katika zile mitaa ambako anasema kwamba bwana Mo amekuwa akifanya hivi vitendo kwa hao wanawake, ambao hao wanawake akiwa akiwataja katika haya maswali walikuwa wanaulizwa. Wamekwenda katika ule mtaa na kwa kujaribu kufuatilia kwa kina kile ambacho Eleanor amekuwa akiwaambia, ndipo akaja kubaini kwamba huyu binti anadanganya. Yes, nadhani umenisikia vyema, anadanganya. Ukweli ni kwamba Eleanor toka stori ya kwanza kwamba bwana Jordan amekuwa akimsumbua kingono, lakini pia kumbaka na kumfanyia vitendo ambavyo ni vya kikatili vya kijinsia, vyote ni makeup story au cooked stories. Hii ikaja kugundulika hivi sasa baada sasa ya forensic psychologist kuifuatilia hii kitu in detail, ndio wakaja kugundua kwamba huyu binti ana matatizo ya factitious disorder. Hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo watu wana make stories ili kupata attention sehemu fulani. Sasa imekwenda na baada ya kugundua kwamba huyu Eleanor anatengeneza haya mambo, ikabidi wa drop out kila kitu, yani kwamba waachane na hizi investigation ambazo hazina maana na za kuumiza watu bila sababu, kwa sababu hata Jordan mwenyewe alitaka kujiua pamoja na kuingia msongo wa mawazo kuona kwamba amesingiziwa katika hili jambo kubwa. Lakini pia mbali na Jordan, lakini pia bwana Mo mwenyewe mtu na heshima zake, akiwa na mke na watoto, pia amekuwa katika msongo wa mawazo, ikiwa ni pamoja kutaka kujiondoa uhai. Kwa hiyo hii kitu ilisababisha kwamba binti huyu mdogo anayeformulate vitu, na baada ya kugundulika katika mikono ya wanasayansi wanaojua sayansi ya saikolojia, kugundua kwamba ni kiasi gani huyu binti amekuwa akiformulate baadhi ya mambo, na sio mambo tu, akiformulate kwa vivid Vitu ambavyo vimekuja kuleteleza shida kwa watu wasiokuwa na hatia. Sasa baada ya polisi ku drop out everything, wakambeba huyu binti na kumwambia kwamba akae mbali na matatizo. Lakini kwa huyu binti mambo yanakuja kuwa tofauti kidogo. Siku moja anakwenda night club, anachukua nyundo, anajipiga nayo usoni upande wa jicho mara 5. Nyundo, nadhani unaifahamu nyundo, yes. Kisha anaupiga mkono wake na nyundo zaidi ya mara 4 mara 5 na kuumia sana. Lakini mbali na kufanya haya matendo, anamaliza anajipiga picha na videos na anapost kwenye mtandao wa Facebook pamoja na social media zingine, kwamba anaandika maneno mengi sana kwamba amekuwa molested pamoja na watu ambao ni wabaya, yani amebakwa na kuingiliwa kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia na watu, na polisi wamekaa kimya. Huyu binti anapata attention kubwa sana, anapata attention ile ya kubwa sana kutoka kwa watu na pia watu wasiojua ukweli ndani yake, na ku gather round na kutoa comments zao nyingi sana na kuilaumu serikali kwa nini wameshindwa kumsaidia binti mdogo kama huyu. Kwa kuwa watu wengi ukweli wa kuwa hawaujui, basi wote wakasimama na Eleanor. Hapa mambo yanakuja kubadilika nchini Uingereza. Sasa issue inarudi kwa serikali. Lakini mbali na hivyo, huyu binti akaweza kukusanya kiasi cha dola 28,000. Yes, dola 28,000 kutoka michango kutoka kwa watu mbalimbali ambao waliguswa na story yake. Na sasa watu wana strike everywhere kwa sababu yani watu wanaandamana kila sehemu kwa sababu wameguswa na wameumizwa na tendo la binti huyu mdogo kuonekana kwamba ameumia, lakini serikali haijali. Sasa maazimio ya polisi, kwa sababu wanaujua ukweli wote, wanaamua kumtia nguvuni Bi Eleanor. Sasa hapa ndio moto unawaka. Watu wanaamua kwenda kuandamana katika kituo cha polisi ambacho Eleanor aliwekwa. Wanafika pale na kuanza kufanya fujo nyingi sana, ikiwamo wakiwa wameshikilia mabango makubwa wakionyesha ni jinsi gani wameumizwa, kwa nini binti huyu mdogo still bado polisi wanamshikilia wakati yeye ndio victim, yani yeye ndio muhanga. Kesi inafika mahakamani, hakimu anasikiliza shtaka pamoja na kusikiliza evidences kutoka kwa wanasaikolojia wa forensic pamoja na investigators kutoka forensic unit. Sasa na mwisho wa siku, baada ya picture nzima na binti kuulizwa, anakubali makosa aliyoyafanya na sasa anafungwa miaka 8.5. Na stori yetu inaishia hapo. Sasa wewe hebu jifikirie, ndio Eleanor au ni mmoja wa wale wahanga amini ambao Eleanor amekusingizia kwamba umefanya tukio kubwa kama lile la ubakaji, na baadaye unapelekwa mpaka polisi, ila unaponea chupu chupu kwa kukosekana evidence vizuri. Au wewe ndio mzazi wa binti kama huyu, au wewe ni rafiki wa binti kama huyu, au wewe ni mtu ambaye una interact na mtu kama huyu, au wewe ndio Eleanor mwenyewe. Hebu jifikirie, toa comment yako hapo katika comment section, so pia tunaweza tukaona. Lakini pia story hii iweze kuwa funzo kwa watu ambao wanakuwa na tabia za kumake up. Hii tabia sio tabia, ni ugonjwa unahitaji tiba. Kwa hiyo ukishajigundua kwamba una tatizo kama hili, ujue unasuffer na kitu kinaitwa factitious disorder. Kwa hiyo it's better you have to seek for a psychological attention, or maybe they can help you with that kind of condition. Kwa hiyo asanteni sana, ndio story yetu ya leo hiyo. Kwa hiyo ndio, na hapo ndio mwisho wake. Asanteni sana.